Muda mrefu tumekuwa na matatizo katika mambo ya kilimo, uzalishaji wa kilimo, lakini kupitia uongozi wako tumeona ya kwamba program ya fertilizer ama mbolea imesaidia katika uzalishaji wa mimea muhimu ambayo inasaidia katika kukuza uwezo wa taifa letu kupata chakula cha kutosha. Vile vile tumekuwa tu kwa muda mrefu tukitamani kuwa na uwezo wa wananchi wengi kuwa na bima ya afya wakati wako wagonjwa, na mradi wa afya sasa tuko na wananchi wengi ambao wamejiandikisha, na vile tunaendelea katika 2026 tutaendelea kuboresha mfumo mpya wa afya kuhakikisha kwamba wananchi wengi wamepata matibabu. Kuna mambo mengi, Mheshimiwa Rais, tumeona ya kwamba nchi yetu imebaki nyuma kwa sababu ya mambo ya miundo msingi na hatukuwa na fedha ya kutosha, lakini tunapokaribisha ama tunapokamilisha mwaka wa 2025 kupitia uongozi wako, Mungu ametujalia na tumepata mbinu ya kuboresha barabara zetu, viwanja vyetu vya ndege na mitambo ya reli ambayo baadhi ya hizo barabara umeanzisha hivi karibuni, sana sana hii barabara ya kutoka Rironi Mau Summit ambayo sehemu moja itafika hapa Eldoret na iende mpaka mpaka wa Kenya na Uganda. Vile vile tuko karibu kuanzisha mambo ya upanuaji wa reli yetu na kiwanja chetu cha ndege as we go to 2026. So Mr. President, our country's foundational development priorities are now in place, and 2026 can only be better in terms of accelerating and building on the foundation that you have provided for us now.